Kwa takribani siku mbili ama tatu hivi kumekuwa na teaser ambazo zimekuwa zinatokea sana kwenye kurasa za Instagram za wasanii wa WCB ambazo zilikuwa zinaanza kama mtu fulani hivi yupo kwenye farasi na msafara fulani hivi maeneo fulani cool sana, alafu mwishoni inakuja neno anakuja. Sasa tukawa tunajiuliza anakuja nani? Anakuja msanii, anakuja album, kinakuja kipindi kipya Wasafi, ama ni kitu gani ambacho kinakuja? Sasa leo hii rasmi kumetangazwa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kutoka kwa msanii Mbosso Khan ambaye tunafahamu bwana anafanya vizuri na anaiwakilisha vyema Tanzania kutoka kwenye lebo hii ya WCB ambayo ipo chini ya Nasibu Abdul ambaye tunafahamu kwa jina la Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimewekwa wazi ni kwamba kinachokuja kutoka kwa Mbosso Khan ambacho wamekuwa wakikitizi kwa hizi siku mbili tatu ni ujio wa EP mpya ambayo tumesikia maneno ya hapa na pale kwamba kuna EP kabla ya mwaka huu haujaisha, basi inakuja kutoka kwa msanii huyo ambaye anajulikana kwa jina la Mbosso Khan. Na bila shaka kama ambavyo wameandika hapa ni kwamba tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 ndipo siku ambayo tunaweza tukaipokea EP hiyo kwenye masikio yetu na tukaisikiliza na kujua vizuri ni kipi ambacho kipo, licha kwamba tayari Diamond ameshaweza kutease vitu baadhi ambavyo vinaweza vikawepo ndani ya EP hiyo hapo, ambazo kiukweli inaonekana zitakuwa ni ngoma za moto sana, ikiwemo ile ambayo Mbosso alikuwa anacheza pale anasema huyu hapa, tunategemea inaweza ikawa ndani ya EP hii, lakini pia ipo ile ambayo Diamond mwenyewe alikuwa anacheza fulani mikogo fulani vinoma sana. Tuachane na hayo sasa. Tunamfahamu Harmonize ambaye pia ni mwana familia wa zamani wa WCB ambaye ametoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz na kwa sasa ana lebo yake kubwa tu ambayo inafanya vizuri kinoma noma ambayo tunaifahamu kwa jina la Kondegang Worldwide. Sasa Harmonize naye bwana hajataka kunyamaza hivi hivi. Hatujui limekuwaje ama mipango imegongana ama ni vipi, lakini ni kitu ambacho kimeshangaza tena watu ghafla mara baada ya Harmonize na yeye kuanza kutangaza ujio wa album yake. Wakati tunaendelea na Diamond Platnumz na WCB, huku Mbosso ujio wake wa EP tarehe 28 mwezi wa 10, na Harmonize naye kadondosha dude ikiwemo na list nzima ya album ambayo nayo itakuja siku hiyo hiyo ambayo Mbosso EP yake inakwenda kuachiwa, na maanisha tarehe 28 mwezi huu wa 10. Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujuza hilo kwa kuachia cover kabisa rasmi ya ujio huo wa hiyo album, kwa kuwa ina nyimbo nyingi hapa. Sidhani kama inaweza kuwa ni EP, hii ni album kabisa ambayo imeandikwa jina la Made for Us, yani jina la cover hiyo ya hiyo album inaonekana kuwa itaitwa Made for Us kama ambavyo imeandikwa, na listi tayari ipo hapa kwenye cover kama tu ambavyo ameweza kuichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ina ngoma jumla 14 ambayo ya kwanza inaitwa Mwenyewe, ya pili inaitwa My Way, ya tatu ni Leave Me Alone akiwa amemshirikisha Abigail Chams, na hii ambayo tayari tumeifahamu imeshaweza kutoka mpaka na video na inafanya vizuri. Ya nne inaitwa Wote, ya tano inaitwa Nitaubeba ambayo tunaifahamu pia, ambayo video ipo tayari pia, ambayo tunafahamu video vixen alikuwa ni Kajala. Ya sita inaitwa Utanikumbuka, ya saba inaitwa Miss You, ya nane inaitwa Die, ya tisa inaitwa The Way You Are ambayo amemshirikisha Blues Melody na Nak. Alafu ipo ya 10 ambayo inaitwa Miss Bantu akiwa amemshirikisha Spice, na hii tunaifahamu pia. Alafu ipo ya 11 inaitwa Best Friend, na hii nadhani tumeshaweza kuisikia. Ipo Deka pia ambayo tumeweza kuifikia akiwa amemshirikisha Mabantu, lakini pia ipo Too Much ambayo amemshirikisha Ntoshi Gazi, lakini pia ipo Ameloa ambayo nayo inafanya vizuri kinoma noma na tumeweza kuiona. Hiyo itakuwa ni ya 14. Kwa hiyo jumla ya ngoma hizo kutoka kwenye album ya Harmonize zipo 14 ambazo nazo zitatoka siku sare sare kabisa ambayo Mbosso anakwenda kuachia EP yake mpya ambayo tunafahamu na tumesikia kwamba itakuwa ya moto kinoma noma. Eh bwana, Harmonize mbona kama anapasua vichwa hivi hivi, hatuelewi hii ilikuwa imepangwa iwe hivyo ama alikuwa anasikilizia bomu litegwa fyatue au ni mipango tu imegongana kama tu watu ambavyo tunafikiria. Unaweza kuwa unafikiria jambo na mwingine naye akawa anafikiria kitu hicho hicho, hivyo basi yaweza kuwa mipango imegongana. Eh bwana, sijui kipi ambacho kitakuwa, nani atakimbiza vizuri, nani unadhani anaweza kukimbiza na kufunga mwaka huu kwa vibao hatari, na nani anaweza kufunga mwaka huu kwa numbers kubwa zaidi? Ehe, tusikilizie tujue nini ambacho kitajiri. Na wewe unaonaje, nani atafanya vizuri zaidi kwenye kufunga mwaka huu, ni Mbosso ama Harmonize? Eh bwana, Harmonize noma sana, Mbosso umetisha sana. Hii hapa ni Msasa Media. Unaweza ukacomment hapo na kutoa ushauri wako ni kipi unakiona ambacho kitaenda kutokea kati ya wawili hawa hapa. Lakini pia kama haujasubscribe ni vyema kusubscribe ili tu upate taarifa kwamba tumekuwekea jambo pindi ambapo tutaweka kwenye channel hii hapa. Lakini usisahau kubofya hiyo alama ya kengele hapo, ni muhimu sana. Na tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau.
Kusahau TikTok ambako huko tunatumia jina la Msasa Online, nako kuna mastori kede kede, mambo mengi ambayo yatakujuza, kukuelimisha na kukuburudisha pia. Usisahau kutufollow huko. Nakwambia hivi, Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.